Leo hii tumepata fursa ya kukaribisha ujumbe wa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Saudi Arabia, kampuni ya AA Group ambao wameongozana na Mheshimiwa balozi wetu wa Tanzania nchini Saudia, Mheshimiwa Ali Jabir Mwadini, na tumepata fursa ya kuzungumza nao mambo mawili matatu zaidi katika sekta ya kilimo, ambapo wao wameonyesha nia ama dhamira yao ya kuja kuwekeza hapa na kuweza kushirikiana na wakulima wetu wadogo wadogo. Wenzetu Saudia wana soko kubwa sana la bidhaa za matunda na mboga mboga, na hakuna supplier maalum ambaye anawapelekea zile bidhaa. Kwa hiyo wameona kwa Zanzibar kwamba fursa hiyo ipo. Tuna wakulima wetu wadogo wadogo wengi ambao wanazalisha matunda na mboga mboga, na wao wameona kwamba hii ni fursa nzuri ya kuja kuweka kiwanda ambacho kitatumika kama ni sehemu ya kupackage, maana ya packaging facility, kuangalia ubora wa zile bidhaa, kuzitunza, kuzihifadhi zile bidhaa na hatimaye kuzisafirisha. Na sisi tumewakaribisha kwa ajili ya uwekezaji wa aina huo. Tumewaambia kwamba tuko tayari, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambazo tulizokuwa nazo ni soko. Wakulima wetu tunaona kwamba wanazalisha kwa wingi, lakini hakuna soko la uhakika na hakuna ile bei mahususi ambayo ipo sokoni. Kwa hiyo mara nyingi wao wanakuwa ni wanyonge, wanakuwa hawapati ile bei ambayo iko fair kutokana na hali ya soko. Uzuri kwamba hata hao wenyewe AA Group wamekubali kwamba watawasaidia watu wakulima katika nyenzo, kwa maana ya pembejeo kama ambavyo umesema, lakini taaluma pamoja na kutoa mbegu. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwenye hilo, lakini bado kama ambavyo umegusia, inabaki ni wajibu wa serikali kutoa zile huduma za msingi kupitia mabwana shamba wetu kuhakikisha kwamba wanapata zile nyenzo zote zinazotakiwa. Lakini uzuri wa hawa watu ni kwamba pamoja na kupatia fursa ya masoko, pamoja na kutuongezea thamani ya bidhaa zetu, lakini pia watatusaidia kwenye kutoa mbolea, kutoa mafunzo na kutoa mbegu. Kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tumeshauriana sasa kwamba tuanzishe data center ambayo itaweka taarifa za hawa wakulima wetu, kwa sababu kuna masuala ya quality control ambayo wao wanabidi wayasimamie. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hii ni fursa nzuri. Ni fursa nzuri kwa wakulima wetu wadogo wadogo ambao wanapata shida ya masoko, lakini ni fursa kwa maana ya serikali, kwa sababu ajira ndo zinatoka huko. Ukimguarantee mkulima kwamba soko la uhakika lipo kwa ajili ya bidhaa yake, manake lazima operation yake itaongezeka.
We really appreciate for this because it will make in our farmers maybe to increase their income. It also creates some jobs, and also we'll have this part of investment in our country because it is the one area which is not more invested.
There's network to bring a manufacturing facility here for packaging, because this is where you prepare those farmers' products to be exported outside. Now later on, linking them to wholesaler. Again, because it's a digital platform, the other side of the table, the buyer side, will know about it, which is our market, GCC. Already talked to certain retailers who are interested in really getting linked to this process. So it's a supply chain, automated supply chain process, unifying pricing through indexing, and then packaging, later on distribution.